Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Moja kati ya mechi ambayo ilikuwepo tarehe hii hapa ya 19 ya mwezi wa 12 2021 ilikuwa ni Tanzania Prison akimkaribisha Yanga pale Sumbawanga, na mambo 10 niliyoyaona Prison akimkaribisha Yanga kutoka kwake Ali Kamwe, wakati Yanga akifunga Tanzania Prison magoli 2-1. Moja ni ushindi muhimu katika siku muhimu. Si rahisi kubeba pointi 3 dhidi ya Prison kwao. Yanga wamezibeba huku baadhi ya wachezaji wakiwa na changamoto ya afya. Mashabiki wa Yanga wana kila sababu ya kujivunia wapiganaji wao. Lakini mbili, Prison ni kama walikosa maandalizi mazuri ya kisaikolojia kuelekea kwenye mchezo huu. Pressure ilikuwa juu, makosa binafsi ya wachezaji yakawa mengi katika maeneo muhimu. Lakini tatu, Nabi alibaki na system yake, lakini kulikuwa na rotation kwenye kikosi. Performance ya Makambo kwenye combination play kwenye eneo la mwisho ni ishara benchi la ufundi la Yanga linafanya kazi nzuri kwenye uwanja wa mazoezi kulinda viwango vya wachezaji. Lakini nne, Prison walitaka mpira uchezwe juu. Bahati mbaya kwao, viungo wao wakazidiwa ubora na Aucho. Yanga wakaleta mpira chini na kuwafanya muda mwingi Prison kutafuta mpira. Lakini tano, Aucho ninaoma katikati ya Mauya na Feitoto aliunga vyema timu kwa kutoa na kutengeneza nafasi ya kupokea pasi na kutoa pasi sahihi katika maeneo sahihi. Lakini sita, yule Diarra acheni kupima ubora wake kwa mikono yake, miguu yake ni silaha hatari sana kwa wapinzani. Ni utulivu wa kwake unawafanya Yanga wafanye build up kwa kutega mtego wakati wakiwa katika mstari wa pili wa ulinzi wa mpinzani. Lakini saba, Mbangula huyu what a header, mita kadhaa angani anausubiri mpira hewani na kugonga kichwa cha nguvu. Kile ni kitendo ambacho Mwamnyeto hategemei kukutana nacho mara kwa mara kutoka kwa mastriker wa NBC. Lakini nane, mabadiliko ya nafasi kwa Faridi yameleta nguvu sana kwenye system ya Yanga. Faridi kama inverted winger, mguu wa kushoto kutokea upande wa kulia, kunaifanya backline ya timu pinzani ivurugike kwenye umbo lake. Lakini pia huwa inampa eneo kubwa Juma Shaban kushambulia anapopanda. Tisa, refa Mwinyi Mkuu ni kama alicheza mechi kwa presha kifuani mwake. Kuna matukio yalihitaji adhabu kubwa, alipoacha ni kama akabalance mengine kwa kuyaacha. Lakini 10 na mwisho ni Feitoto. Silaha yake ya siri kama namba 10 ni uwezo wa kutafuta nafasi bila mpira mguuni. Wengi tunaona ubora wake akimalizia kazi yake, lakini nafikiri makocha wa timu pinzani wanatakiwa kuanza kumlinda Feitoto kabla hajagusa mpira. NB, mnaonaje mchango uanze kujenga hospitali kabla ya uwanja? Huyo ni Ali Kamwe, ametoa yale ya kwake katika tathmini yake ya mambo 10 na tumekuletea hapa kupitia YouTube channel yetu. Usisahau basi kusubscribe, kulike na comment pia video zetu ili mengi na mengine zaidi wewe unayapata hapa hapa kupitia YouTube channel yetu. Niseme asante na karibu tena.